Hapa studioni nina gazeti la Mzalendo, gazeti la Majira, lakini pia na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Jambo Leo. Na hapo baadaye tutakwenda kuangalia habari za kimichezo, ni na gazeti la Spoti Starehe. Basi kwa kwanza, mtazamaji wa Mlimani TV, tuweze kuangalia vichwa vya habari ambavyo vimegonga magazeti ya leo, na nikianza na gazeti la Mzalendo, habari kubwa inasema kwamba mwekezaji atumbuliwa, anyang'anywa mtambo baada ya kutekeleza nirudie tena neno linasema kwamba kutelekeza ni neno kutelekeza. Lakini pia kuna habari inasema kwamba Uganda, Yoweri Museveni Kaguta ameshinda urais. Lakini pia kuna habari inasema kwamba sekondari ya Kaiziringe yafichua siri ya mafanikio. JPM amteua Balozi Mlango mwenyekiti wa bodi hapo TBC. Nikirudia ile habari inasema kwamba Uganda ni Yoweri Kaguta Museveni, kama ambavyo mtazamaji wa Mlimani TV katika gazeti lako la Mzalendo kupitia runinga yako ya Mlimani TV inavyoonekana, hivyo ndizo habari zimegonga vichwa vya gazeti la Mzalendo. Ni katika gazeti la Mzalendo. Nikiachana na gazeti la Mzalendo, nina gazeti la Majira. Magazeti ya Majira, habari kubwa ni siri ya utumbuaji majipu yafichuka. Majaliwa afafanua dhana ya hapa kazi tu, awataka wananchi wajitume kufanya kazi. Lakini mgombea urais ACT Zanzibar asimamishwa uwanachama. Ni kidokezo cha habari katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari inasema kwamba mbunge asikitishwa na huduma duni hospitali ya Kitete. Kuna habari Museveni ashinda urais Uganda, habari katika gazeti la Majira. Lakini pia kuna habari pia inayoonyesha waziri mkuu Kassim Majaliwa kushoto akisalimiana na waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda baada ya kuwasili kwenye ukumbi wa makumbusho ya taifa Dar es Salaam jana kufungua kongamano maalum la wana Rukwa na Katavi. Kama ambavyo mtazamaji wa Mlimani TV, habari hizo kupitia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana gazeti la Majira, gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, majipu makuu, Mbowe awataja ni Kikwete, Mkapa, Sefue, amtaka Rais Magufuli kuwatumbua. Museveni ashinda kwa bao la mkono, ndivyo wanavyoandika Tanzania Daima, sauti ya watu. Mamilioni ya desi yaoza, serikali yang'ang'ania, wahusika wapiga miayo wakiasubiri. Ni habari hizo mtazamaji wa Mlimani TV kupitia luninga yako, unaona kabisa habari hivi ambavyo viko gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nikiachana na Tanzania Daima, sauti ya watu, ina gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe anasema kwamba Babu Loliondo ajiandaa kwa mafuriko mapya, aanza kujenga nyumba za wageni eneo la eka 70. Asema muujiza wa sasa ni zaidi ya tiba ya kikombe. Kijiji cha muona nabii baada ya kutabiri mawili yakatokea. Ajiri watu 13 kwa shilingi 100,000. Lakini kuna habari inasema Majaliwa atuma salamu mabondeni, amtisha hakimu kwa bastora mahakamani. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe kama unavyoona mtazamaji wa Mlimani TV. Na nikiachana gazeti la Nipashe, nina gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Jambo Leo habari kubwa ni Kagame amkubali Magufuli, amfurahishwa na utumbuaji wa majipu bandarini, usalama wa mizigo wavutia wafanyabiashara, mtihani mzito kwa serikali. Lakini kuna habari inasema kwamba ajali yaua watatu ya jeruhi 36 Bunda. Ni habari katika gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Na hapo baadaye tutakwenda kuangalia habari za kimichezo na tutakwenda kuangalia katika gazeti la Spoti Starehe. Lakini kwa sasa basi tuanze kuangalia kwa kifupi magazeti yaliyonifikia hapa studioni. Habari ambayo ili katika gazeti la Nipashe inasema kwamba Babu Loliondo ajiandaa kwa mafuriko mapya. Habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 10 na wa 11. Tukiangalia habari hiyo mtazamaji wa Mlimani TV, habari ino kwamba Babu Loliondo ajiandaa kwa mafuriko mapya. Baada ya kimya cha muda mrefu, mchungaji mstaafu Ambikile Masapila mwenye miaka 32 maarufu kama Babu wa Loliondo ameibuka upya Kuwataka Watanzania wajiandae kwa mafuriko ya watu watakaomiminika nyumbani kwake kutoka katika mataifa mbalimbali duniani kufuatia huduma itokanayo na muujiza mkubwa zaidi ukilinganishwa na ule wa tiba ya kikombe ulioonekana mwaka 2019. Akizungumza juzi katika mahojiano maalumu na Nipashe nyumbani kwake Samunge Loliondo, wilaya ya Ngorongoro, mkoani Arusha, Masapila alisema kwa mara nyingine Watanzania wajiandae kupokea habari njema kuhusiana na muujiza wenye kuleta suluhisho la matatizo mengi ya binadamu na hivyo kulitangaza jina la nchi ya Tanzania kote ulimwenguni. Ni habari hiyo inasema kwamba Babu Loliondo ajiandaa kwa mafuriko mapya kama wanavyoandika katika gazeti la Nipashe. Majaliwa atuma salamu mabondeni ni habari pia ambayo nimekuambia ipo katika gazeti la Nipashe, na tuiangalie habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari hiyo inasema kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania waishio mabondeni kote nchini kuondoka wenyewe kabla serikali haijachukua maamuzi ya kupeleka matingatinga kama ilivyotokea kwa wananchi wa bonde la mto Msimbazi jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Majaliwa alisema utabiri wa wataalamu wa hali ya hewa nchini unaonyesha kuwa kutakuwa na mvua kubwa inaweza kusababisha maafa kwa watu wa mabondeni, hivyo hawana budi kuondoka wenyewe. Waziri Mkuu alitoa tahadhari hiyo jana jijini Dar es Salaam katika mkutano ulioandaliwa na jukwaa la wadau wa maendeleo la mikoa ya Rukwa na Katavi ili kutathmini maendeleo ya mwaka 2000 na mwaka 2025 kwa mikoa hiyo. Ni habari hiyo katika gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari inasema kwamba amtisha hakimu kwa bastola mahakamani ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Manini Marwa mkazi wa Kiabakari wilayani Butiama anatuhumiwa kumtisha hakimu Eric Kimaro kwa bastola mahakamani baada ya kutoridhishwa na hukumu ya kesi ya maombi ya talaka. Kesi hiyo ilikuwa ikiamuliwa katika mahakama ya mwanzo ya Kukilango wilayani Butiama mkoani Mara. Wazee wa baraza wa mahakama hiyo Esboni Danieli na Naftali Mabula waliambia gazeti hili kuwa wakiwa katika eneo la mahakama juzi, mtuhumiwa alimtisha hakimu Kimaro kwa bastola wakati akiendelea na mashauri ya mahakama. Ni katika gazeti la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, kuna habari katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu majipu makuu. Haya, ngoja tuangalie habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili lakini pia na watatu. Mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema marais wastaafu Jakaya Kikwete, Benjamin Mkapa ni majipu yanayosubiri kutumbuliwa. Mbowe alimtaka Rais Magufuli kuwatambua viongozi hao na katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue kutokana na utawala wao kushindwa kuwajibika ipasavyo na kusababisha umaskini mkubwa kwa Watanzania. Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai alitumia muda mrefu kuelezea uchaguzi mkuu uliopita, akianza kwa kusema leo kwa mara ya kwanza nahutubia mkutano wa kwanza Bukoba, ikiwa ni miezi mitatu ya siku kama 20 tangu kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Mbowe alisema utawala wa Rais Magufuli umejaa hofu na woga wa kukosolewa, ndio maana katika mkutano wa pili wa bunge uliomalizika mapema mwezi huu serikali yake imezuia kurushwa moja kwa moja kwa mikutano hiyo kupitia shirika la utangazaji la TBC. Lakini kuna habari pia inasema kwamba Museveni ashinda kwa bao la mkono, ambapo pia tumeiona katika ukurasa huu wa kwanza. Labda tuiangalie habari hiyo ya Museveni kwamba tume ya uchaguzi nchini hapa imemtangaza Rais Yoweri Museveni kuwa mshindi wa kiti cha urais awamu ya 5 mfululizo katika uchaguzi mkuu uliofanyika Alhamisi iliyopita, huku waangalizi wa kimataifa Jumuiya ya Ulaya EU wakikosoa mwenendo wa uchaguzi huo. Ukosoaji huo umekuja kutokana na dosari iliyojitokeza katika kutangaza hali ili hali vituo vingine vikiwa havijawasilisha matokeo. Akimtangaza mshindi mwenyekiti wa tume hiyo Dr. Bandu Kiggundu alisema Wapiga kura milioni 15 walijiandikisha na milioni 10 tu ndio waliopiga kura, na Rais Museveni alipata kura 3,617,503 sawa na asilimia 60.75 ya kura dhidi ya mpinzani wake mkuu Dr. Kizza Besigye.